E bwana, mambo vipi everybody? Hopefully mko good na mnazidi kuenjoy life. It's your boy Eric Picson, the baddest presenter in town, kama kawis kama daus, kuletea zile stories kali kila siku karibu yako zaidi ndio jukumu langu. Sasa kwa wa kwanza basi kupata habari zetu, bonyeza button nyekundu hapo chini subscribe, lakini pia usisahau kuturn notification on ili wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo. Yeah, issue ni kwamba Hamisa Mobetto amefunguka issue nzima ya yeye kuolewa na mpaka saa hii design fulani kama vile amezaa watoto wawili na wanaume tofauti. Hapa moja kwa moja nakuwa namzungumzia Maje, yani Majizo pamoja na msanii Diamond Platnumz. Bwana Mobetto amesema kuwa kuna msururu wa wanaume wengi sana wanaotaka kumuoa, lakini tatizo ni kukosekana kwa ile chemistry au tabia ambazo kwa namna moja ama nyingine huenda kwa upande wake zikamvutia kwa wanaume hao. So hadi Diamond Platnumz au vipi bwana? Nikimnukuu Hamisa Mobetto aweza kusema kuwa wapo wengi tu ambao wamekuja kutaka kutoa posa, lakini kuoana na mtu mnatakiwa muwe na chemistry moja. Bwana, mimi na Diamond tushakuwa na mtoto, lakini nina mwingine pia kama alivyosema yeye. Bwana, amesema Mobetto. Lakini pia kulikuwa na issue nzima ya msanii Diamond Platnumz, Lavalava pamoja na Mbosso katika ile video ya Jibebe. Watu wengi walijua kuwa huenda mrembo Hamisa Mobetto ataapia katika video ile kwa sababu sauti yake katika audio design fulani ilisikika, lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo baada ya mashabiki wengi kuweza kufungua kupitia comments zao upande wa YouTube baada ya nyimbo hiyo hapo Jibebe video kutoka na kusema kuwa huenda wangemuona mrembo Hamisa Mobetto kwenye video hiyo. Bwana, issue ni kwamba Jibebe mpaka saa hii imezidi kutikisa town na vitu kaa hivyo nini, na pia hata kama Hamisa Mobetto hajaapia, japo kuna wengine walisema kuwa bado chuma ni kikali na vitu kaa hivyo. Bwana, tukiachana na stories za Jibebe ni kwamba mamake Diamond Platnumz ndiye ambaye aliweza kuwaunganisha Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto siku moja ambayo Diamond Platnumz alionekana akihang out na mtoto wake DEEDAYLAN ambaye amezaa na mrembo huyo Hamisa Mobetto, na pia walienda katika duka la dada yake Esmaplatinumz na vitu kaa hivyo. Ndivyo ambapo clip ziliweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii na sehemu zingine mbalimbali, na pia watu wengi waliweza kutoa comment zao. Kwa wale timu moja na Hamisa Mobetto design fulani wali like, na watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawakuridhika walitoa mapovu yao. So chanzo ni nani? Ni Bi Sandra, mamake na Diamond Platnumz. Bwana, hizi hapa ni hot stories kila siku ambazo zitaanza kujia kila siku karibu yako. It's your boy Eric Picson, the baddest presenter in town. Lakini pia ili wa kwanza kupata habari zetu popote pale ulipo, fanya kubonyeza button nyekundu hapo chini subscribe, lakini pia turn notification on kwa kila habari ambayo tutaiposti itakufikia karibu yako zaidi. Chao.